Tuangalia taswira ya Tanzania nje ya mipaka kwenye uwekezaji, na hayo yote basi tutayazungumza na ndugu Hassani Mwamweta ambaye ni mkurugenzi idara ya Ulaya na Amerika, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kuweza kufahamu namna ambavyo Tanzania inatazamwa nje ya mipaka, lakini katika swala zima la uwekezaji. Ndugu Hassani, habari ya usiku na karibu. Moja kwa moja tuanze, utueleze taswira ya Tanzania nje ya mipaka, vile ambavyo wawekezaji wanaitazama Tanzania katika kuja kuwekeza.
Asante sana. Kwa ujumla taswira ya Tanzania nje ya mipaka au kwenye mataifa mengine nje ya nchi ni nzuri kabisa. Tanzania inachukuliwa kama sehemu salama na sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji, na ndio maana tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali ambao wanakuja kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa taswira ni nzuri na imani iliyopo nje ya nchi ni kubwa kabisa.
Tunaona mmeketi kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ambavyo mtatekeleza agizo la Rais kwamba siku 14 mwekezaji awe tayari ameshapatiwa kibali. Ni yapi ambayo mmeyafikia katika mkutano wenu?
Kimsingi katika kutekeleza maelekezo hayo, wizara yetu kwa kushirikiana na wadau wengine tutaendelea kutekeleza diplomasia ya uchumi kwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wanaoletwa hapa nchini wanapata huduma zote stahiki na wanaepukana na kero mbalimbali ambazo kimsingi zinaweza kuzuia uwekezaji huo. Kwa hiyo tumejipanga katika kutekeleza maelekezo hayo. Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi alishaitisha kikao tayari na management ya wizara, lakini aliitisha kikao pia na wafanyakazi wote kwa ujumla na kutoa maelekezo ya wizara pamoja na mabalozi wetu kuhakikisha kwamba jitihada zinazofanyika ndani ya nchi zinakwenda sambamba na zile jitihada ambazo zinafanyika nje ya nchi ili kutimiza lengo moja la kuifanya Tanzania ya viwanda na kuhakikisha kwamba malengo ya kutoa msukumo kwenye sekta binafsi na viwanda inatimia.
Lakini wakati ukikutana nao wawekezaji huko nje, ni kipi ambacho wanakieleza kuhusu Tanzania? Kitu gani kinawavutia kuja kuwekeza hapa nyumbani?
Mambo yanayovutia nyumbani ni mengi, mambo yanayovutia nyumbani ni mengi. Nitaongea kwa ufupi tu. Tanzania tofauti na mataifa mengine, kwa kipindi kirefu imekuwa na microeconomic stability. Ninaposema hivi ninamaanisha kwamba uchumi wa Tanzania kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 umekuwa uchumi stable ambao umekuwa ukikua kwa asilimia zaidi ya 7, tofauti na mataifa mengi duniani ambao uchumi wake kwa kiasi kikubwa umekuwa chini ya asilimia 5. Na hata ambapo tumekuwa tukipambana na janga hili la COVID ambapo nchi nyingi zimeathirika kiuchumi, bado uchumi wa Tanzania umeendelea kukua juu ya asilimia 5. Mwekezaji yoyote anapenda mazingira kama hayo. Lakini kwa swala lingine kubwa ambalo linavutia na kuwafanya wawekezaji wapende kuja Tanzania na kuitofautisha na mataifa mengine ni swala zima la peace and stability. Kimsingi wawekezaji wanapenda kuwekeza katika maeneo ambayo mitaji yao italindwa, maeneo ambayo assets zao zitalindwa, maeneo ambayo wana uhakika kwamba na wao wenyewe watalindwa. Tanzania inayo hiyo sifa. Lakini kikubwa zaidi na kingine ni kwamba Tanzania inapatikana kijiografia katika eneo ambalo ni la kimkakati. Kama unavyofahamu, Tanzania imepakana na nchi takriban 8, na kati ya nchi hizo nchi 6 hazina mlango wa bahari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ikitumia, wawekezaji wanajua ni fursa kwa Tanzania kwa sababu wanaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam, wanaweza kutumia bandari ya Mtwara, wanaweza kutumia bandari ya Tanga. Lakini kuwa na fursa ya bandari ni jambo lingine, lakini uboreshwaji uliofanyika katika bandari kuhakikisha kwamba mizigo inatoka kwa wakati, kuondoa urasimu wa mizigo na mambo mengine vimepelekea wawekezaji wengi kuipenda Tanzania ukilinganisha na mataifa mengine. Lakini lingine kubwa na ambalo linafahamika ni Tanzania imefanikiwa kuwa na mitandao mikubwa na mizuri ya miundombinu, kwa maana ya miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, lakini pia usafiri wa anga. Kwa mfano sasa hivi Tanzania inasifika kwamba unaweza ukaunganika kutoka upande mmoja wa Tanzania mpaka upande mwingine zaidi ya kilomita takribani 17,000 bila kupata kikwazo chochote kwa maana ya barabara ya lami. Lakini tumeona serikali imefanya jitihada nyingi kuhusu kufufua reli na kama unavyofahamu ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea. Kwa upande wa usafiri wa anga tunafahamu Mheshimiwa Rais amenunua ndege na ana mpango kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kununua ndege nyingine ikiwepo ndege kubwa ya mizigo. Kimsingi hayo ni maeneo ambayo wawekezaji wanayafuatilia sana kwa karibu. Hili limedhihirika hivi karibuni, wawekezaji ambao tumewapokea tarehe 30 wameweza kufanya mikutano Dar es Salaam, at the same time wameweza kufanya mikutano Dodoma, lakini wameweza kulifanya hilo kwa kutumia ndege ya Tanzania ambapo wameweza kufly moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma na kuendelea na mikutano yao. Lakini tunafahamu miundombinu ya umeme, mwekezaji hawezi kuwekeza sehemu ambayo umeme unakatika katika. Sasa hivi serikali imewekeza sana kwenye miundombinu ya umeme ambapo uzalishaji wa umeme sasa hivi ni megawati almost 1500 wakati mahitaji ni megawati 1200. Lakini tunajua mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere utazalisha megawati almost 2115. Tutakuwa na jumla ya megawati almost 3000 na zaidi, ambapo ni kichocheo kikubwa kwa wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji hizi wanazifuatilia sana na ni taarifa ambazo zinawachochea sana katika kuhakikisha kwamba Tanzania ni sehemu salama kuwekeza ukilinganisha na mataifa mengine duniani na barani Afrika kwa ujumla.
Maona namna ambavyo Tanzania imepigana vita na COVID-19. Duniani bado hali ni tete, tunaweza tukasema hivyo. Ni kwa namna gani wawekezaji lakini na wengine kutoka mataifa mbalimbali wanaizungumzia Tanzania na kipi ambacho huenda wakawa wameiga kutoka kwetu kuhusiana na COVID-19?
Nashukuru kwa swali hili zuri. Kimsingi swala la COVID-19, janga la ugonjwa wa COVID-19 limeifanya Tanzania iwe ni ina story ya pekee duniani kwa sababu kwa wageni ambao tumewapokea na wageni ambao tunakutana nao, wanapofika Tanzania wanajiona kama wamefika sehemu nyingine duniani. Yaani wanachosema ni kwamba hawaamini wala wasingeweza kufikiri kwamba Tanzania hali ni rafiki na imeboreka kama ilivyo. Tarehe 29 na 28 na 29 mwezi wa 11 tumepokea business delegation kutoka Austria. Kimsingi ni makampuni 13 ambayo yana wageni almost 17. Mimi nimezungumza nao in persons, ambapo wageni takribani 12 wamesema wakiondoka wanarudi na familia zao kupumzika. Wanasema wasingetaraji kama kuna nchi duniani ambapo maisha yanakwenda bila barakoa. Wasingeamini kwamba kuna nchi ambapo watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku kana kwamba hakuna COVID. Sisi tumewaeleza kwamba pengine Mwenyezi Mungu ametupendelea zaidi, lakini Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo makubwa. Moja, kuhakikisha kwamba tunamtanguliza Mungu mbele kwa kutangaza maombi nchi nzima, lakini pia kusisitiza umuhimu wa kutumia mitishamba kwa maana ya dawalishe ambazo zinatokana na miti ya porini na miti ambayo inaweza ikatengeneza dawa mahususi. Kwa hiyo hilo limefanyika na watu wanashangaa na wanafurahi. Kimsingi wanasema kwamba Tanzania na habari walizokuwa wanazisikia kiuhalisia sivyo hali ilivyo. Na kutokana na hiyo tarehe 15 tunapokea business delegation nyingine kutoka Uturuki, na kila anayekuja hapa anaendelea kufurahi. Kinachofanyika zaidi ni kwamba wizara yetu imepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu kwamba jambo kubwa sasa hivi ni kutumia mabalozi wetu kuinadi nchi, hususani hali halisi iliyopo hapa nchini, ili kuhakikisha sasa zile taarifa nyingine ambazo zilikuwa zinapotosha zinakosa mashiko na tunaendelea kupokea wageni, sio tu wawekezaji lakini pia watalii. Kwa hiyo wizara imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali hususan TTB, lakini pia tumeshirikiana na wadau wengine kwenye sekta binafsi. Kupitia mabalozi wetu tumeweza kuendesha webinar mbalimbali ambazo pamoja na mambo mengine tumekuwa tukielezea uhalisia huo. Mheshimiwa Balozi Profesa Elizabeth Kiondo, balozi wetu Uturuki, ameshaendesha webinar za utalii.
Mheshimiwa balozi wetu Uingereza Dr. Asha Rose Migiro ameshaendesha webinar za masuala ya utalii, na webinar hizo zimeshirikisha makampuni makubwa kabisa yanayohusika na masuala ya utalii. Lakini kana kwamba haitoshi, tuna mfano wa wazi. Mheshimiwa balozi wetu Marcos Mumwi kule Urusi ameweza kushawishi makampuni ya Urusi. Sasa hivi kila wiki kuna ndege private jet inatua pale Zanzibar na watalii zaidi ya 90 ambao wanakuja kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo hali inazidi kubadilika na imani inazidi kujengeka siku hadi siku. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba hayo yanafikia malengo.